Ninachoweza kusema kwenu mabinti, kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu ya sherehe za mwanamke duniani ni mwanamke na wasichana 2025, haki, usawa na kujipigania kiuchumi, uwezeshaji wa kiuchumi. Kwa hiyo haki na usawa, tayari mmepata haki ya kuwepo hapa, mmepata nafasi ya kuweza kuwepo hapa kusoma, mazingira yaliyo bora. Nilikuwa naongea na Profesa Haule, natamani binti yangu aje naye asome hapa kwa sababu mazingira ni mazuri. Profesa amefanya mapinduzi makubwa, ameweza kunitembeza mpaka kule anakotengeneza madarasa ya kujifunzia kule ya kisasa kabisa. Nimeweza kuona yale madarasa mawili ambayo yanatumika, nimeweza kuona madarasa ambayo yanaelekea kukamilika ili yaweze kutumika. Profesa, hongera sana. Kwa hiyo wasichana mpo? Hebu simameni kwanza niwaone. Mnajisikiaje kuwepo CUoM? Mshike sana elimu, usimwache aende zake. Kwa sababu gani? Ndiye chemchem ya uzima wako. Heshima utakayohitaji kwenye jamii, mshike sana elimu. Hakuna mbadala wake. Msiharakishie mambo. Sawa watoto wazuri? Wazazi wamejikusuru, wamejibana, maisha sasa hivi ni magumu. Sawa eh? Wewe kuwepo hapa unafahamu kuna wenzio ambao wameshindwa kupata hiyo nafasi. Wewe uliyepata nafasi uko hapa CUoM unasoma, mshike sana elimu. Kilichokuleta hapa, soma kwa bidii, be smart. Uko katikati ya mji. Hapo nyuma kidogo, Profesa, naomba niongee hili kwa uwazi. Nimekuwa nikisikitishwa sana. Hapo Mafiati hapo kwa upande ule, vibinti vinajipanga, vinajiuza. Ukivifuatilia wanafunzi vya vyuo. Vyuo ambavyo vinatuzunguka. Sitaki kusema ni CUoM. Si ndio eh? Umekuja kujiuza Mbeya? Una sababu ya kujiuza Mbeya? Profesa, mimi nilienda mbali zaidi. Nimekuwa nikiingia saluni za hapa katikati. Unakutana na mabinti mliokuja kusoma. Na yeye anapambana ashonee wigi la 300,000 eti afanane na Naza. Inawezekanaje? Naza ameshajitafuta, amejipata. Acheni kuiga vitu ambavyo havijawaleta hapa chuoni. Someni. Mtayakuta na mtayashindwa, mtayaacha. Na sisi tuliambiwa kama ninavyowaambia. Tulikazana kusoma, ndio maana tuko hapa. Tunawakilisha wenzetu. Kwa hiyo na nyinyi, ili kesho mje mseme walikuwepo akina Maryprisca na sisi tupo, na nyinyi wa kanseli hao ambao watakuwepo kwa muda huo, kazaneni kwa hiki kilichowaleta. Acheni kuiga, ishini ndani ya uwezo wa mwanafunzi. Mwanafunzi gani unataka ukasuke nywele za 100,000? Alafu na sisi tulioko kazini tusuke nini sasa? Yaani mtupige mizinga na bado msuke nywele sawa na sisi. Mizinga yenu isipojibu mkajiuze, mshindwe na muache hizo tabia. Na tutaendelea kusemana kila tutakapokutana. Kwa nia njema, tunafurahi tunapomwona mtoto wa kike anafanikiwa kwenye elimu. Sawa, tuwakute maprofesa. Mnamwona mama yetu hapa sasa hivi na yeye anaelekea kustaafu. Tutengeneze maprofesa. Kwa hiyo tukiweza kufanikiwa hayo, hii dances tunazozifurahia hapa zitaleta faida, zitaleta maana, na kusherehekea kwetu kutakuwa na faida kubwa.